Hello Tanzania, hii ni BMG TV, mimi naitwa GB Pazo, live kabisa kutoka hapa Rwagasore jijini Mwanza. Safari ni moja kuelekea katika eneo la soko kuu jijini Mwanza ambalo liko kwenye ujenzi. Namaanisha ujenzi wa soko kuu jijini Mwanza. Kumbuka ni soko ambalo litakapokamilika thamani yake itakuwa ni shilingi bilioni 23. Lakini pia ujenzi wa soko hili ulianza mwaka 2019, ilikuwa mwezi wa 7, na kampuni inayotekeleza mradi huu mkubwa ni Mohamed Builders, lakini pia mkandarasi mshauri ni kampuni ya OGM. Yes, ni mradi ambao watu wengi wamekuwa wakiutazama na kuupa kipaumbele uweze kukamilika. Miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa wakiufuatilia kwa ukaribu ni pamoja na mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mtoto wa mjini, ambaye amekuwa akisisitiza ujenzi wa soko kuu ukamilike ili uanze kutoa huduma kwa wananchi wa Nyamagana. Mimi naitwa GB Pazo, hii ni BMG TV. Tunaingia sasa kujionea ujenzi wa soko kuu jijini Mwanza, maendeleo yake yakoje.
BMG pamoja daima.
Tuanzie katika eneo hili, tuingie humu ndani kwa ajili ya kujionea maendeleo yake kuhusiana na ujenzi wa soko kuu hili hapa jijini Mwanza. Kwa nje kutakuwa na vyumba kama ambavyo inaonekana, yatakuwa ni maduka, lakini kwa huku pembeni kuna maduka mengine pia yanaonekana. Halafu kutakuwa na lango la kuingia sasa sokoni, na jambo zuri ni kwamba mandhari ambayo tunakutana nayo ni hii hapa. Hapa kutakuwa na maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara. Tumezoea kuita kwamba hivi ni vizimba kwa ajili ya wafanyabiashara ambao watakuwa wakiweka hapa bidhaa zao za aina mbalimbali. Huu ni muonekano wa vizimba kama ambavyo tunajionea. Kwa hivyo kwa waliokuwa wanatamani kujua maendeleo ya soko hili, basi ndiyo haya. Tumeanzia huku chini upande wa soko ambapo bidhaa mbalimbali zikiwemo hata bidhaa za wakulima zitakuwa zinapatikana hapa, kwa sababu unachokiona sasa hapa ni vizimba. Eneo lote hili kama ambavyo tunajionea ni vizimba, lakini pembezoni kule kutakuwa na maduka kama ambavyo tunaweza kujionea kupitia picha hii angavu kabisa kutoka hapa BMG TV. Ninayekuletea simulizi hii naitwa GB Pazo. Yes, kutoka hapa BMG TV. Maendeleo ya ujenzi wa soko kuu jijini Mwanza. Huu ndio muonekano wake wa ndani na kazi ikiwa inaendelea kwa ajili ya ujenzi wa vizimba. Vijana wakiwa tayari wanaendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama yalivyokusudiwa. Kwa hivyo mtazamaji, ni kufahamishe tu ya kwamba eneo ambalo tunalitazama litakuwa ni eneo mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara, na tumezoea kuita kwamba hili ni eneo la vizimba. Mtazamaji, endelea kuambatana nami ili nikuletee simulizi kuhusiana na soko hili hapa jijini Mwanza. Kumbuka injinia wako wa leo naitwa GB Pazo kutoka hapa BMG TV, na kupitisha hatua kwa hatua ili uweze kujionea maendeleo ya soko hili. Tumezoea kusema ni soko kuu jijini Mwanza. Litakuwa soko ambalo litakusanisha makundi mbalimbali ya wafanya biashara, kuanzia wafanyabiashara wadogo, wakati na hata wakubwa. Ndio maana unajionea hapa kuna vizimba kwa ajili ya wafanyabiashara wa aina mbalimbali, lakini pia kuna maduka kwa ajili ya wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Sasa tukitoka huku chini, kuna ngazi ambazo zinatupeleka katika floor ambayo iko juu. Nadhani pia ni vyema tukapanda huku juu kwa ajili ya kujionea nini ambacho kinaendelea. Kwa hivyo mtazamaji, tunapanda huku juu. Huu ndio muonekano wake na ujenzi ukiwa unaendelea kama ambavyo tunaona.
Hapa napo itakuwa ni eneo jingine kwa ajili ya wafanya biashara na shughuli zitakuwa pia zikifanyika hapa, shughuli mbalimbali. Hivyo leo nimeona tutembee tujionee maendeleo ya ujenzi wa soko hili. Tulikuwa kimya kidogo kwa ajili ya kupata fursa ya kufanya hivi, na hatimaye leo tunamshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Mwanza kwa kuweza kutupa ridhaa ya kutembelea soko kuu jijini Mwanza ambalo ujenzi wake unaendelea. Nikukumbushe tu ya kwamba ni ujenzi ulioanza tangu Julai mwaka 2019 na kampuni ambayo inatekeleza mradi huu ni kampuni ya Mohammed Builders, lakini pia mkandarasi ambaye ni mkandarasi mshauri aliyepo hapa ni kampuni ya OGM Consultants. Lakini usisahau ya kwamba mradi huu utakapokamilika, imetazamiwa ya kwamba shilingi bilioni 23 zitatumika kwa ajili ya kutekeleza mradi huu ambao ni mradi mkubwa kabisa na wa kimkakati hapa jijini Mwanza. Matumaini ni makubwa kabisa kwamba mradi huu utaweza kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi, halmashauri ya jiji la Mwanza ikipata nafasi nyingine ama fursa nyingine ya kukuza uchumi wake kama ambavyo tunaona. Floor hii ya juu kabisa ambayo tumepanda ni floor ya kwanza, tukitoka kule kwenye floor ya chini ya underground, basi ndio muonekano wake huu. Lakini sio kwamba huu ndo mwisho wake. Baada ya floor ya kwanza kuna floor nyingine inayofuata ambayo nayo nguzo zinaendelea kunyanyuka kwa ajili ya eneo la floor ambayo inafuata. Kwa hiyo hii ndiyo mandhari yake. Tunaendelea kujionea ama kutembea kujionea maendeleo ya ujenzi wa soko hili ambalo ni soko pendwa kabisa, pengine ambalo watu wengi wanalitazamia ama wanatamani kuona likikamilika. Ukiachana na zile ngazi ambazo tulipanda nazo, hii itakuwa ni sehemu ambayo pia hata watu wenye ulemavu wanaweza wakatumia, ama kama unataka kuingiza bidhaa zako una toroli, basi unaweza ukapita hapa kwa sababu muonekano wake ndio huu hapa. Sasa kama ambavyo nimedokezwa na nimeelezwa, ni ukweli kabisa kwamba chini ya jengo hili la soko kuu hapa jijini Mwanza imetengwa eneo kwa ajili ya parking ya magari. Ni eneo kubwa kabisa ambalo tunaliona hapa mtazamaji. Eneo hili ni kubwa kabisa kama ambavyo tunajionea. Naambiwa hii itakuwa ni parking kama ambavyo tunajionea. Chini ya jengo kuna parking. Parking ni kubwa kabisa mtazamaji. Kwa hivyo baada ya kuwa tumemaliza upande huu wa parking, tutoke kwa ajili pia ya kujionea eneo ama sehemu nyingine. Kumbuka ya kwamba huku chini tayari zege zito lilikwisha kutandikwa hapa kama ambavyo tunaona, na ndipo shughuli nyingine zinaendelea. Sasa tunaweza pia tukapanda tukajionea upande mwingine wa jengo hili. Tukapanda tukajionea upande mwingine wa jengo hili kama ambavyo linaonekana. Kwa ufupi, huu ndio muonekano na maendeleo ya ujenzi wa soko kuu jijini Mwanza. Haya ndiyo maendeleo yake kama ambavyo tunayaona. Maendeleo yake ndiyo haya. Safari yetu ya kulitazama soko ilianzia kule chini. Na utakumbuka kwamba pia soko hili ujenzi wake uliambatana na ukarabati wa jengo hili ambalo lilikuwepo hapa. Kulikuwa na jengo kubwa pembeni ambalo limekarabatiwa na litakuwa sehemu ya mradi huu mkubwa wa soko kuu jijini Mwanza. Kumbuka soko kuu jijini Mwanza ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa hapa jijini Mwanza kupitia Halmashauri ya Jiji la Mwanza ambayo ilibahatika kupata miradi mikubwa miwili ya kimkakati na kupata fedha kutoka serikali kuu. Soko kuu ni miongoni mwa miradi hiyo, lakini pia kuna stendi ya Nyegezi ambayo nayo tukipata fursa pia tutaweza kuonesha maendeleo yake. Hii itakuwa ni floor nyingine kama ambavyo tunajionea, na tayari vyuma kwa ajili ya uwezekaji ndo hivi hapa vikiwa vinaandaliwa. Kwa hiyo hii itakuwa ni floor nyingine. Jengo hili litakuwa na ghorofa tatu na tayari tumekwisha kupanda ghorofa tatu. Sasa niko kwenye top roof kabisa ile ya juu na tunajionea maendeleo yake. Lakini pia tunafahamu mwanzoni tulielezwa kwamba pia changamoto ya Uviko 19 ilisababisha utekelezaji wa mradi huu spidi yake kuwa imesuasua, kutokana wakati mwingine pia upatikanaji wa mali ghafi kama simenti, nondo na vyuma vya aina mbalimbali kuwa changamoto kwenye swala zima la uzalishaji. Hiyo ilikuwa ni miongoni mwa changamoto ambayo iliukumba huu mradi ambao sasa tunaona maendeleo yake yanaendelea. Okay, sasa tutoke huku juu na tushuke taratibu baada ya kuwa tumejionea maendeleo yake huku juu. Huu ndio muonekano wake. Kazi ikiwa inafanyika huku, kazi kubwa kabisa ya ujenzi wa soko kuu jijini Mwanza. Hiyo unaitazama ni BMG TV. Mimi naitwa GB Pazo. Leo tunaangazia maendeleo ya ujenzi wa soko kuu jijini Mwanza. Hii ni underground ya jengo hili ambalo pia litakuwa ni jengo la kibiashara. Kwa hivyo parking itakuwa hapo, lakini pia jengo lingine la kibiashara ni hili ambalo lilikuwepo hapa, ni jengo la zamani la limekuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huu na linakarabatiwa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo huu ndio muonekano wake ukifika hapa kwa ajili ya kujionea ujenzi wa soko hili unavyoendelea. Huku nje kutakuwa pia na fursa nyingine kwa ajili ya maduka kama ambavyo muonekano wake tunajionea. Kwa hivyo pengine kiu yako mtazamaji ya kujionea maendeleo ya soko hili, naamini ya kwamba utakuwa kwa namna moja ama nyingine umeweza kufurahia kupata maendeleo yake. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kufuatilia maendeleo ya ujenzi wa soko kuu jijini Mwanza, mradi mkubwa kabisa wa kimkakati ambao unatekelezwa hapa jijini Mwanza. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi naitwa JB Pazo, nimekuwa mhandisi wako leo kwa ajili ya kukutembeza kwenye mradi huu wa soko kuu jijini Mwanza. Hadi wakati mwingine niseme asante sana kwa kufuatilia.